Ushindi wako unakuja kesho, mwana wa Mungu. Kuna ushindi wako umekaribia sana, mwana wa Mungu. Kuna ushindi kwenye biashara yako umekaribia, mwana wa Mungu. Kuna ushindi kwenye ndoa yako imekaribia, mwana wa Mungu. Mungu hakukuumba uwe wa kulia siku zote. Mungu hakukuumba uwe wa kuhuzunika siku zote. Mungu hakukuumba uwe wa kutukanwa siku zote. Mungu hakukuweka uwe wewe ndio wa kupata hasara siku zote. Mungu hakukuweka wewe ndio mabaya ya kupata siku zote. Mungu hakukuweka wewe ndio unatumikishwa siku zote. Mungu anakupenda mno, na ndio maana anaratibu hata wewe pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 30 mstari wa 19. Yeremia 30 mstari wa 19.
Amen. Neno la Mungu linasema Yeremia 30:19, tena kwao itasikiwa shukrani.
Ndiyo. Tena kwao itasikiwa shukurani. Sema tena kwangu itasikiwa shukrani.
Tena kwangu itasikiwa shukrani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwangu itasikiwa shukurani. Nitakuja na shukurani mbele za Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, shukurani, twende.
Amen. Na sauti yao wachangamkao.
Na sauti yao wachangamkao. Sauti yangu wakati huo itakuwa imechangamka. Bwana Yesu asifiwe. Sauti yangu itakuwa imechangamka. Nimekuja kwa shukurani. Saa hizi inawezekana inakualuza. Bwana Yesu asifiwe. Saa hizi inawezekana ikianguka inatoka na machozi. Nikisema neno moja na machozi yanafuata. Lakini wakati huo unaokuja itasikika sauti ya shukrani, sauti yenye changamko. Changamko litatoka ndani yangu, wala watajua tu mbona sauti ya kwanza na sauti ya saizi ina utofauti. Sauti ya kwanza ilikuwa inaonesha ni isiyo na matumaini, lakini sauti ya sasa hivi hapana, inaonesha kuna changamko ndani yake. Kwangu itasikiwa tu, matter of time, itasikiwa sauti ya shukrani, itasikiwa sauti ya changamko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nampenda Yesu.
Amen. Nami nitawazidisha, wala hawatakuwa wachache tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utazidishwa. Mwambie jirani yako, nitazidishwa.
Nitazidisha.
Nitazidishwa.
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 Nitakuwa na vingi.
Nitakuwa na Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutazidishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, anasemaje tena?
Nitawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge.
Nitawatukuza. Bwana Yesu asifiwe. Huwa kuna muda wa Mungu kumtukuza mtu. Huwa kuna muda wa Mungu kumheshimisha mtu. Huwa kuna muda wa Mungu kumuinua mtu. Anasema nitawazidisha, hawatakuwa wachache. Nitawatukuza, hawatakuwa wanyonge. Bwana Yesu asifiwe. Huu unyonge unaouona ni wa muda tu. Hatutakuwa wanyonge. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Itasikika sauti ya shukrani. Itasikika sauti ya shukrani. Itasikika sauti ya shangwe. Itasikika sauti ya changamko. Itasikika. Ndugu yangu, wala hauna haja ya kukata tamaa. Kesho yako ya amani inakuja. Imeratibiwa na Mungu, imeratibiwa na Bwana. Atakuvusha Bwana mwenyewe. Bwana mwenyewe ameamua aingilie kati utumwa wako. Bwana mwenyewe ameamua aingilie kati hayo maumivu yako. Bwana mwenyewe ameamua aingilie kati hiyo hasara yako. Bwana mwenyewe ameamua aingilie kati hayo maumivu yako. Na ndipo tutakapokuja kwa sauti ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, unafikiri huu mwanzo utaendelea kuwa mdogo hivi hivi? Hapana. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Havitaendelea kuwa vidogo hivi hivi.
Havitaendelea kuwa vidogo hivi hivi. Biblia inasema atatuongeza, hatutakuwa wachache, atatutukuza, hatutakuwa wanyonge, hatutaendelea kuwa wanyonge hivi hivi, hatutaendelea kukwepa njia, tutaanza kupita kwenye njia zao wanazopita, kwa sababu Bwana ametufanya kuwa washindi, ameondoa unyonge kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Shangilie huyu Yesu mzuri, shangilie huyu Yesu mzuri, shangilie huyu Yesu mzuri, shangilie huyu Yesu mzuri. Biblia inasema kwamba utukufu wa mwisho unakuwaga mkubwa kuliko utukufu wa mwanzo. Lakini Biblia inasema hivi, sisi waga tunaenda utukufu hadi utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukija kusoma kwenye kitabu cha Ayubu anasema ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo kama nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwisho wako utakuwa mkubwa kama nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo it doesn't matter mwanzo upoje, kinachosababisha uwe mkubwa, amesimama master hapa katikati. Yuko master anayeratibu kuelekea kwenye ukubwa wetu, yuko master anayeimarisha hatua zetu ziwe kubwa, yuko Mungu anayeimarisha, anayeondoa unyonge kwa watu wake. Kwa hiyo haijalishi, yaani mimi sisumbuki na hali yangu ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sisumbuki na hali yangu ya leo kwa sababu mimi siendagi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuendi wenyewe, wanangome hatuendi wenyewe. Tungekuwa tunaenda wenyewe saizi kila mmoja angekuwa anachapa huko mtaani, lakini tuko hapa kwa sababu tunamheshimu. Biblia inasema aliyeianzisha safari ndiye aliyefanyeje? Anayeimaliza. Kaianzisha yeye, ataimaliza yeye. Udogo tulionao leo ataupeleka kwenye ukubwa yeye. Mwanzo wetu mdogo leo atauimarisha, utakuwa mkubwa. Hatua zetu ndogo leo ataziimarisha, zitakuwa mkubwa. Maumivu yetu leo atayaondoa, itakuwa furaha. Aibu yetu leo ataiondoa, itakuwa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Ayubu akasema ingawa mwanzo wake ulikuwa mdogo kama nini, lakini mwisho wake utakuwa mkubwa. Na Hagai anasema utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa. Ni nani anayeufanya uwe mkubwa? Ndio maana zitasikika zile kelele za shukrani, kwa sababu Mungu ndiye anayetusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwe unawazingatia watu na uwe unawapiga vizuri picha watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utakuta kule wanatokaga uzee kwenda nini? Ujana. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwangalia kuna picha ukizichukua uzitambuli uzione, ndio utajua watu wanatokaga uzee wanaenda wapi? Ujana. Bwana Yesu asifiwe. Tunausubiri huo wakati, tunasubiri huo wakati, tunaisubiri hiyo kesha njema, tunaisubiri na wala haiko mbali, kwa sababu aliyeahidi sio mjomba, aliyeahidi sio shangazi, aliyeahidi sio baba, aliyeahidi sio mama. Anaweza akakwambia njoo kesho hapa, akakwambia sina. Aliyeahidi anaitwa mwaminifu. Yeye cheo chake ni uaminifu, sifa yake ni uaminifu. Yeye anaitwa wa kuaminiwa. Biblia inasema anadumu wa kuaminiwa, ndiye aliyeitoa hii ahadi, na kama aliitoa, anasemaga neno langu halitoki bure, litakapoenda linaenda kuzaa na kuyatimiliza yale niliyoyatenda, litatendeka, kwa sababu yeye sio mwanadamu, hana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninampenda huyu Yesu. Ninampenda Mungu anayejali watoto wake. Ninampenda Mungu anayejali watu wake. Ninampenda Mungu ambaye anatuthamini mno. Ninampenda Mungu huyu ambaye anamkubali kila mtu. Mungu amekukusudia mema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekusudia mema. Mungu amekukusudia mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukaa kuisubiri hiyo siku, ni kuendelea kuisubiri hiyo siku, lakini haitakawia. Bwana Yesu asifiwe. Haitakawia, haitakawia. Hautaonekana waovyo, hautaonekana mnyonge, hautaonekana mwenye aibu, hautaonekana mwenye maumivu. Wakati huo hautahesabika hivyo ulivyo. Yaani hautaonekana hivyo ulivyo, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunapeana tu, tunaambiwa oneni mafaili, ni huyu hapa, saizi ni huyu hapa, ni Bwana ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Siku zinakuja, Bwana Yesu atatimiza neno jema kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Twende Isaya 61, 65 21. Isaya 65:21.
Isaya 65:21 inasema, nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake.
Ndiyo. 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 Tuendelee mtu wa Mungu.
22. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema tutajenga nyumba. Unafikiri tumejenga? Hatujajenga bado. Bwana Yesu asifiwe. Hatujajenga bado. Bwana Yesu asifiwe. Hatujajenga bado. Hatujajenga. Tutajenga nyumba na tutakaa ndani yake. Kama walikuwa wanatarajia atajenga tulisi, hawatalithi. Tutajenga na tutakaa ndani yake. Tutapanda mashamba yetu na tutakula mazao yake. Tutafanya biashara zetu, tutapata faida zake. Haleluya! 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 Anasema hawatajenga akakaa mtu mwingine, hatumjengeagi mwingine. Tutajenga vya kwetu, tutalima vya kwetu na tutakula vya kwetu. Tutafanya vya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakula faida zake, tutakula faida za mifugo yetu tutazipata, faida za kilimo chetu tutapata, faida ya biashara zetu tutapata, faida ya mashamba yetu tutapata, tutapata vya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tutaishi kwa siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kama unategemea unakufa kesho, waambie nipo. Bwana Yesu asifiwe. Nipo, ninayasubiri yale mema yangu. Nipo, ninazisubiri zile baraka zangu. Kama walikuwa wameratibu, waambie pamoja na mipango yao, bado nipo. Siku zangu ni nyingi kama siku za miti, kwa sababu Bwana amekusudia faida niione. Bwana amekusudia kicheko nikione. Bwana amekusudia furaha niione. Nipo bado, watu wa Mungu, nipo sana tu. Ninaiendea ile njia ambayo Bwana anataka iendee. Ninaiendea hatima yangu kubwa inayowaka. Ninaenda huko, ninakwenda. Kama wanajua nitaishia leo Karangabao, siishii leo, bado nipo, kwa sababu neno linaniambia nitajenga na nitakaa, nitakula matunda ya vitu ninavyovifanya, nitaishi kwa wingi wa siku, nitafurahia kazi ya mikono yangu. Sitaenda kazini ninanung'unika, sitaenda kazini eti ninalipa madeni, sitaenda kazini, nitaifurahia kazi yangu kwa sababu itatoa matokeo yanayotakiwa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tupo sana tu, tupo mno. Bwana Yesu asifiwe. Tupo sana, hatutaondolewa na magonjwa yao, hatutaondoka.
Hatutaondoka. Ndio maana Daudi anasema, nami nitaishi, sitakufa, nami nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Kuna matendo makuu ya Mungu ninayotakiwa kuyasimulia. Kuna matendo ya kesho yangu ya ushindi ninayotakiwa kuyasimulia. Kuna matendo ya uchumi wangu ninayotakiwa kuyasimulia. Kuna matendo ya kazi yangu ninayotakiwa kuyasimulia. Kwa hiyo sina haraka ya kufa wala sitamani kufa, kwa sababu ninataka niushuhudie wema wa Bwana, nishuhudie ukuu wa Bwana, niueleze ukubwa wa Bwana wangu kupitia matunda yanayotokea. Bwana Yesu asifiwe. Bado tupo sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaishi sana, tutaishi sana. Biblia inasema siku zetu ni nyingi mno. Bwana Yesu asifiwe. Ni nyingi mno, ni nyingi mno, na hizo siku sio nyingi zenye mateso. Tutamshangilia Bwana Yesu kwa sababu Bwana atakuwa ametuongeza, Bwana atakuwa ametuzidisha. Yaani nikiwaangalia hivi ninawaona wakuu, nikiwaangalia hivi ninawaona washindi, nikiwaangalia hivi ninawaona wakuu, ninawaona watumishi wakubwa wa Bwana, ninawaona wamama wazuri wa Yesu, ninawaona vijana wazuri wa Yesu, ninawaona mabilionea mnaokuja, ninawaona, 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 kwa sababu ndivyo litakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo itakavyokuwa, ndivyo itakavyokuwa. Mzimu asikutishe, pepo asikutishe, mchawi asikutishe, vikao vyao visikutishe. Tunauendea ukubwa wetu ambao Bwana ameuratibu. Anasema, tazama, kuna neno njema nitakalotenda kwa watoto wangu. Hilo ndio tunalokaa tunalisubiri, hilo ndio tunalokaa na sisi tunasubiri tuje na makapu hapa yamejaa, tunakuja kwa shangwe kwa Bwana wetu kumwambia Bwana asante, yale mema umeyatimiza, zile ndoto zetu umetimiza, ule ukubwa wetu umetimiza, zile baraka zetu umezitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwangalie jirani. Mimi sio wa kawaida, nimembeba Bwana asiye wa kawaida. Matokeo yangu hayatakuwa ya kawaida. Nitachokilima nitakila, nitakachokijenga nitakikalia. Hakuna atakayechukua cha kwangu, hakuna atakayekuja kula faida yangu. Mimi mwenyewe nitakula faida yangu, kwa sababu Bwana amesema hivyo. Shangilia huyu Yesu mzuri, shangilia huyu Yesu mzuri, shangilia huyu Yesu mzuri, shangilia huyu Yesu mzuri, shangilia huyu Yesu mzuri. Kama unaweza simama, piga kigelegele kwa huyu Yesu mzuri. Kama unaweza.
Haleluya. Nazisubiri shuhuda za watu. Kuna wengine watakuja kusema wakati anaongea nilikuwa kama sielewi. Utaelewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Utaelewa. Mwingine anasema yatawezekana haya, yatawezekana. Utaelewa tu. Kuna wakati utakuja hapa, utakuja utasema lile lililokuwa limenitesa, Yesu amelikomesha. Yale mateso, Yesu amelikomesha. Simama sasa. Ameniona, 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 ameniona. Huyu Yesu wetu. Yesu ameniona, ameniona. Huyu Yesu wetu. Kulia kwangu, kuhangaika kwangu, ameniona, ameniona. Unyonge wangu, udhaifu wangu, ameniona, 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 Yesu ameniona, ameniona, Niwaone mabilionea wanaocheza kwa Yesu. Niwaone washindi wanaocheza kwa huyu Yesu. Wakati unacheza kwa huyu Yesu, achilia tabasamu lako. Wakati unashangilia ushindi wako, tabasamu lako. Yesu ameniona. Ameniona, ameniona. Yesu ameniona, ameniona. Amen. Haleluya. Kaa mtu wa Mungu. Kaa mtu wa Mungu. Kaa mtu wa Mungu. Bwana Yesu amekuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu amekuona. Bwana Yesu amekuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanajiuliza yatawezekanaje haya? Ndugu yangu, yatawezekana. Yatawezekana. Kesho yako ya ushindi ipo. Bwana Yesu asifiwe. Kesho yako ya ushindi ipo. Unajua Mungu wetu angekuwa anaangalia makabila, la, inawezekana tungesema kabila fulani labda, lakini Mungu wetu hana vigezo. Kila aliyemkimbilia atamsaidia. Kesho yako ya ushindi imekaribia. Mungu akubariki. Karibu mtumishi wa Bwana.